Kitu kingine ni kuepuka matumizi ya madawa ya kulevya, aidha iwe unga, bangi, mihadarati ya aina yoyote. That is one thing that tunatakiwa kujiweka mbali, kwa sababu kama tukiendekeza hivi vitu, basi usanii tutakuwa tunausikia kwenye bomba tu, tutawaona wakina nane wakina nane wakivuka mipaka huko, sisi tutabaki hapa hapa. Another thing tunatakiwa kufanya, sijasema pombe kwa sababu pombe bwana inaruhusiwa, watu tunakunywa, tunatakiwa kunywa pombe kwa kiwango. Sawa, wengi wetu humu ndani tunakunywa pombe, mimi nikiwa mmoja wapo, lakini ukiwa unajijua kwamba una obligations, una vitu vya kufanya. Mimi naweza kusema tokea juzi mimi sijakunywa pombe, tokea juzi jana sijashika pombe, kwa sababu nilikuwa najua kwamba leo asubuhi ninatakiwa kuwepo hapa. Kwa hiyo unakunywa pombe ukiwa unajijua kwamba huna malengo kesho yako au huna kazi za kufanya kesho yako. Have your fun. Hakuna mtu ambaye amesema Tanzania watu wasinywe pombe. Yaani watu bado tunakunywa pombe, that much we know, lakini have limits to everything that you do. Hiyo ndio maana ya kulinda brand yako, kwa sababu once ukishalewa, kesho una meeting, alafu una obligation ya kufika saa 2 asubuhi, unafika saa 4, tayari unakuwa haujafanya time management. Na kwenye branding, time management is very important.